Shule ya msingi.
Mm.
Nilikuwa Dodoma, shule ya msingi moja inaitwa Veyula, shule ya msingi.
Dodoma. Mm. Mm.
Nimeanza elimu mwaka 1988 darasa la kwanza.
Ah, bana. Ulikuwa
Muulize huyu hapa. Muulize huyu.
sawa. Ehe.
Hapo na
1992 nikaanza kuchezea timu ya shule UMITASHUMTA nikiwa darasa la tano.
Mm. Ndio. Eh, ndio.
Nimecheza pale na hiyo shule ya msingi nikachaguliwa mpaka UMITASHUMTA taifa.
Umetashunta ndio.
Nikaiwakilisha shule 94 ndo namaliza.
Mm. Mm.
Nikachaguliwa timu moja ilikuwa combine ya kijiji pale pale Veyula, combine ya timu tena ya taifa 94 ya UMITASHUMTA.
Mm. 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 Mm.
Nimetoka pale nikarudi nikachaguliwa nikaanza form 1 kidato cha kwanza pale pale Dodoma.
Mm.
Nasoma kidato cha pili, nikawa sasa kutokana na kipaji nilichonacho nikawa na timu zile kubwa senior zinanitaka niwe nacheza kwenye timu, kwenye mechi za mitaa za mpaka ngazi ya wilaya hii ambayo sasa hivi tunasema ni ligi ya RCL.
Mm. Mm.
RC.
Ah, ndio.
Sasa kipindi kile ilikuwa sio RCL, ilikuwa ni mnaanza daraja la 4, la 3, la pili mpaka la kwanza. Kwa hiyo daraja nilipoanza katika ngazi ya wilaya daraja la 4, nilikuwa nachezea timu kubwa, lakini mimi nina umri mdogo. Na nilianza, nakumbuka nilianza kucheza nikiwa namba 3, beki wa kushoto.
Mm. Mm.
Cheza sana, nakumbuka siku hiyo mechi ya kwanza nacheza na kambi ya Ihumwa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kwa mara ya kwanza nilivyocheza beki namba 3 ligi ya wilaya. Tunacheza na timu moja ilikuwa ya JKT Makutupora.
Mm.
Na yenyewe tupo daraja la 3. Mimi nachezea timu ya inaitwa Veyula All Star. Tunacheza wote, walimzunguka wakamwambia kijana tunamnunulia kiatu. Kwa hiyo akanunulia kiatu, na kipindi kile vilikuwa vile viatu raba zilikuwa na njumu chini. Ilikuwa vile kidato cha kwanza. Baada ya kujiunga kidato cha kwanza nikacheza UMISETA mpaka nikafika UMISETA taifa, form 2 kadhalika, form 3, form 4. Wakati nafika sasa form 4 nikachaguliwa.
Mm.
Sasa hiyo asili yake ilianzia Ihumwa, jeshi la wananchi pale Ihumwa hapa ndio ilianza hapo.
Mm.
So ile timu ya mashujaa ikaniita kwa sababu pia wakijua kwamba huyu ni mtoto wa kota wa line, ni mtoto wetu, lakini pia nikawa nacheza mpira, nikaanza nikacheza pale, lakini target ilikuwa kwamba nicheze, lakini pia waniajiri kupitia michezo, kwa maana kupitia mpira.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Nimecheza misimu miwili pale.
Mm.
Timu ilikuwa nayo iko daraja la pili.
Mm.
Na wakati huo sasa nimehamia, nipo nakaa Ulaiani, lakini nachezea timu ya Magereza Isanga daraja la pili.
Mhm.
Tukakutana tena fainali kati ya Isanga Prison na JKT Makutupora.
Eh, ile isa ndio. Eh bana.
Mechi imechezwa uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma pale.
Dodoma eh.
Siku hiyo nakumbuka ndo mechi ambayo tulicheza haikuisha salama. Na mpaka mabomu yalipigwa.
Eh, eh,
Na mimi nikiwemo nachezea timu ya mpira badala ya mambo mengine yote.
eh, eh. Saizi
Leo ningekuwa niko mbali sana. Lakini inaonekana pia kwamba Mungu alinisaidia kwamba nilikuwa napenda kusoma na mpira.
wewe bana. Eh, ndio.
Kwa hiyo kule kusoma pia ikafikia kipindi, maana hii mipira unaweza ukajikuta kwamba nikapata washauri wazuri, ningekuwa mzee, lakini pia inawezekana sio tu uzee, ningekuwa tayari pengine injury nipo na pengine sijaendelea.
Kwa ndio. Mm. Sasa hivi ungekuwa mzee kwenye mpira saizi. Eh. Ah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo nikaona hapana, nikacheza nikacheza, baadaye 2001 nakumbuka wakati 2020, 1999 zimetoka nafasi za jeshi, wale mashujaa wakaniita tena wakaniambia njoo tutakuingiza.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hawakuniingiza, nikarudi tena ulaiani, nikawa sana nachezea timu.
Mm.
Kulikuwa na timu moja pale ilikuwa inaitwa Kurugenzi FC ya Dodoma.
Mm. Mm.
Kurugenzi ilikuwa ni timu ya halmashauri.
Mm. Kurugenzi ambayo tunaisikia.
Kurugenzi. Kurugenzi ambao ndo miaka hiyo ilikuwa ambao ndo leo imekuja imeuzwa ikawa CDA, ilikuwa CDA.
Eh, miaka hiyo ndio. Mm. CDA ndio.
Ametokea kule Athumani Idi.
Athmani Idi Chuji, wale kina Athmani Idi Chuji nimecheza nao. Unaona?
Eh, kaimu wa
Chuji nimecheza Ali Mayai, alafu kuna mchezaji mmoja wa Simba zamani ametoka CDA alikuwa anaitwa Itutu Kigi.
mm. Eh bana.
Ndio.
Tutu Kigi amechezea CDA. Kwa hiyo
Kula vitu hivyo nyaungo.
Mm.
zikatolewa. Sasa baada ya CDA kuona kwamba mamlaka ya CDA wameshindwa kuihodhi ile timu na kuiendeleza, wakaiuza kwa polisi, jeshi la polisi, ndio ikawa inaitwa Polisi Dodoma.
Eh. Mm. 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 La polisi. Polisi, okay.
Nafikiri imeenda mpaka ijuzi juzi
Mm.
Mm.
polisi nao wakashindwa kuilea, ndio ikaja hii timu sasa hivi wameiuza polisi, wakaiuza kwa Dodoma Jiji FC.
Mm. Dodoma Jiji.
Mm.
Kwa hiyo hiyo Dodoma Jiji FC tunayoona ya leo
Mm.
Mm.
ni imetoka mbali sana huko.
Ndio. Sikia vitu hivyo.
Na chukua
Chukua vitu
Kwa hiyo mimi ile
kutoka pale.
Endeleeni atakapoishia hapa.
Eh.
kesho.
Aha.
Eh.
Maana muda unakimbia.
2001 nikaona sasa hii michezo hii itanipeleka, zikatoka nafasi za magereza.
Mm. Ndio.
Sasa kwa pale zilipotoka nafasi za magereza, mimi nikaona hapana, hapa sasa niingie kwenye magereza.
Mm.
Na magereza nimeitwa mimi nikiwa nipo mazoezini. Niko mazoezini na Ihumwa kule kwenye uwanja wa jeshi.
Mm. Mm. Mm.
Wamekuja wamenifuata wenzangu, bana magereza wamekuita. Twende kule, kwa sababu niliandika niomba maombi.
Mm. Maombi ndio. Mm.
Lakini wakati nimeomba maombi nikawa najua hali ni ile ile ya kule, mashujaa jeshi la wananchi wamenitosa, lakini nikasema tu ngoja nijaribu.
Yale yale. Mm.
Kweli Mungu si Athmani, nikaitwa magereza.
Sasa